Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani ambapo mahakama ya wilaya ya Arumeru mkoani Arusha leo hii imemhukumu mkazi mmoja wa kijiji cha Olkokola anayefahamika kwa jina la Fadhili Sumayani kwenda jela kifungo cha maisha pamoja na miaka 30 kwa makosa mawili, ambapo kosa la kwanza ni la ubakaji pamoja na ulawiti wa mtoto mmoja ambaye ana umri wa miaka 9, ambapo inaelezwa kwamba mtuhumiwa huyo alifanya tukio hilo mwaka 2021.
Kesi hiyo yenye namba 31 ya mwaka 2021 imetolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya ya Arusha Gwanta Mwankuga, ambapo amemhukumu kifungo cha maisha mshtakiwa huyo. Mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo wakati akiwa katika majukumu yake ya ulinzi katika jengo la mtu ambalo lilikuwa bado halijakamilika, ambapo mtoto huyo alikuwa ametumwa na mama yake kwenda kununua mahitaji ya nyumbani majira ya saa 11 jioni ndipo alipotendewa kitendo hicho. Inaelezwa kwamba mama wa mtoto huyo baada ya kuona mwanaye amechukuliwa muda mrefu alianza kumtafuta bila mafanikio yeyote, na majira ya saa 3 usiku alitoa taarifa kwa mwenyekiti wa eneo hilo na kisha kwenda kutaarifu kwenye kituo cha polisi kilichokuwa karibu naye. Kesi hiyo ambayo ilikuwa na mashahidi watano, na kwa mujibu wa shahidi namba 3 ambaye ni muuzaji wa duka, alieleza mahakamani hapo kwamba wakati akiwa barabarani alimkuta mtoto huyo akiwa analia, na pindi alipomhoji alimweleza kutendewa kitendo hicho. Kwenye kesi hiyo, mahakama hiyo inasema ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka ukiongozwa na mwendesha mashtaka wa serikali Lilian Masi haukuwa na shaka lolote, na kwa hatua hiyo mahakama iliamua kumtia hatiani mtuhumiwa huyo. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.